Masia na wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani wamelazimika kuondoka katika ubalozi wa nchi hiyo ulioko kusini magharibi mwa Uchina katika mji wa Chengdu, hatua inayokuja baada ya Beijing kufanya maamuzi ya kutoa amri ya kufungwa kwa ubalozi huo. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Ikiwa saa chache zimebakia kabla ya muda wa ukomo wa kuondoka nchini humo kufika, wanadiplomasia na wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani wameonekana wakibeba masanduku ya makabrasha na kutupa takataka, huku umati wa wananchi wa Kichina ukiwa nje ya ubalozi huo wakipiga picha na wakipeperusha bendera za China huku wakipiga kelele. Taifa la China limefanya hivyo kujibu mapigo ya Marekani baada ya Marekani kufunga balozi za China katika majimbo ya Houston na Texas wiki iliyopita. Baada ya muda wa ukomo wa saa 72 uliotolewa na serikali ya Marekani kwa wanadiplomasia wa China kuondoka Houston ulimalizika siku ya Ijumaa. Waandishi wa habari waliona watu ambao inasemekana ni maafisa wa Marekani wakilazimisha kufungua milango na kuingia ndani ya ubalozi huo. Waziri wa mambo ya nje ya Marekani Mike Pompeo amesema serikali yake iliamua kufikia uamuzi huo kwa sababu China imekuwa ikiiba taarifa muhimu za serikali ya Marekani. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje ya China Wang Wenbin amejibu shutuma za Marekani na kusema kuwa shutuma hizo ni za uongo na uzushi kwa serikali ya China. Mvutano kati ya mataifa haya mawili yenye nguvu duniani unachochewa zaidi baada ya Rais Donald Trump kuilaumu China kwa kusema kwamba ilificha taarifa za ukweli kuhusu mlipuko wa virusi vya korona, na pia mabadiliko ya hivi karibuni ya China kuweka sheria dhidi ya Hong Kong, huku Marekani ikitambua Hong Kong kama ni taifa linaloweza kujisimamia na kujiendesha lenyewe.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema nchini Tanzania Tundu Lissu leo Jumatatu anatarajiwa kuwasili mjini Dar es Salaam akitokea Ubelgiji alipokuwa akipatiwa matibabu. Tundu Lissu amekuwa Ubelgiji tangu mwanzoni mwa mwaka 2018 akipata matibabu kufuatia shambulizi la risasi dhidi yake kutoka kwa watu ambao hata hivyo hawakujulikana katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma mwaka 2017. Lakini kiongozi huyo anatazamiwa kuwasili majira gani hasa, na je, taratibu zingine zozote zipo? Muda mfupi uliopita niliongea na msemaji wa chama cha Chadema nchini Tanzania Tumaini Makene.
Mheshimiwa Tundu Lissu atawasili leo majira saa 7:20 kwa muda wa Afrika Mashariki. Atakuwa anatua uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa anatokea Ubelgiji.
Pengine Makene utuambie, anarejea akiwa amepona kabisa kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, ama anakuja kwa muda tu, huenda karejea tena alipokuwa?
Yes. Kabla hajaondoka amepata fursa ya kuonana na daktari wake. Kwa hiyo hatua zote ambazo amezichukua mpaka kuamua kusafiri ni kwa sababu amekuwa kwenye mawasiliano na daktari wake. Kimsingi mpaka sasa hivi ameshapona, yuko imara kama unavyoweza kumuona wakati mwingine kwenye picha, yuko vizuri.
Kuna taratibu zozote za kichama ambazo mmeweza kuziandaa kwa ajili ya kwenda kumlaki, ama pengine atakuwa ni mapokezi ya viongozi tu baadhi wa chama pamoja na familia peke yake? Tumaini Makene.
Tumewambia Watanzania wote wenye mapenzi mema wajitokeze na wafanye hivyo kwa amani na utulivu kabisa na upendo mkubwa. Na kwa tunaamini kwamba watu wengi watajitokeza kwa kadri ambapo tunaona wanaendelea kuguswa na swala hili la kurejea kwa makamu mwenyekiti wa chama taifa Tanzania Bara.
Taarifa zaeleza pia atafika na amepanga kama akijaliwa kufika Tanzania salama hii leo ataweza kufika pia kwenda kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Kwenye hili pia wasema nini?
Kabisa kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu atapata fursa hiyo akishapokelewa leo, kesho Jumanne, ambako pia itakuwa kama unavyojua ratiba kuendelea kumwaga rais mstaafu awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa inaendelea. Kesho Jumanne, Mheshimiwa Tundu Lissu atapata fursa kwenda kushiriki na Watanzania wenzake na wananchi wengine kwenda kutoa heshima zake za mwisho pale uwanja wa Uhuru kwa kadri ambayo taratibu zitakuwa zimepangwa. Lakini kesho ndio ratiba ambayo atakuwa nao kwa siku ya kesho baada ya kuwasili leo.
Tukiachana na haya kurejea kwake, labda tuangazie suala la uchaguzi. Tunajua alipokuwa iko nje aliweza kutangaza nia na adhma yake ya kugombea nafasi ya urais kupitia Chadema. Na sasa anakuja, siku zimesalia chache kuelekea kwenye uchaguzi mkuu na zoezi bado lipo katika hatua za awali. Hili vipi na lenyewe pia?
Alikuwa ni mmoja wa watu waliotia nia, pia akawa ni mmoja wa watu waliochukua fomu, lakini pia kati miongoni mwa watu 7 hao waliorudisha fomu, Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa miongoni mwao, na mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe mchakato unaendelea wa nafasi na watu wako 7 hao ni mmoja wa wagombea wanaogombea uteuzi wa kuteuliwa kuwania urais wa Jamhuri ya Tanzania kupitia Chadema. Kwa hiyo mchakato bado unaendelea, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao majina yao yanachakatwa.
Kwa hatua mbalimbali kwa kadri ambavyo taratibu za chama zinaelekeza.
Msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini Tanzania, Tumaini Makene, kama alipozungumza naye hapo awali kuhusiana na kurejea kwa mwanasiasa wa chama hicho Tundu Lissu. Lakini tukiendelea kusalia huko nchini Tanzania ni kwamba mamia ya wananchi katika taifa hilo, hususan wale wanaoishi katika mji wa kibiashara Dar es Salaam, kuanzia hapo jana walianza kuaga mwili waliokuwa rais wa awamu ya tatu wa nchi hiyo Benjamin William Mkapa alifariki usiku wa kuamkia Ijumaa wa juma lililopita. Zoezi hilo la kuaga linaendelea leo na kesho itakuwa ni siku ya kuaga kitaifa, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali nchini Tanzania, viongozi wa kidini na wananchi pia wataendelea kushiriki hatua hiyo. Benjamin William Mkapa atarajiwa kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele siku ya Jumatano kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi, mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania.